Jamani naombeni mnisikilize. Mimi kwenye msiba mamangu nazika mamangu. Nazika mamangu.
Halo mama.
Halo mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba baba, habari za kushinda?
Salama, sijui uko kijijini.
Salama kidogo baba, ila mimi ninaumwa.
Kwa hiyo
Toka juzi mimi sijala mwanangu, nilikuwa ninaomba kama una shilingi 2000 naomba unisaidie kunitumia nikanunue hata sukari nipike uji mwanangu.
Mama, sina pesa, sina kitu chochote kile. Unanisikia sijui? Sina pesa.
Naomba basi mwanangu.
Mama.
Basi hata kuniona.
Nisikilize, sina muda huo. Na kazi nyingi sana mama yangu. Naomba unisikilize, mimi hela sina. Na sina muda wa kuja huko kijijini. Nadhani unanielewa. Kama unaona wewe mjini kurahisi, njoo utafute wewe maisha huko. Njoo upambane utafute pesa.
Wanangu. Sema msiba wa leo jao wanangu. Unajua una hata pisi.
Pisi si hizo kibao.
Sasa unaishi nao, nimeshapita nao sasa naishi nao vipi?
Wewe unazingua kama yule pale yule. Mimi nilikuwa namfuatilia, wewe ukaanza kuleta uchawa wako.
Jamani, msiba leo umepooza. Hapa sasa hivi wanawake tungetakiwa tu tuanze harakati za kupika pika.
Hilo nalo sema la kweli, lakini mtoto wa marehemu si mtajiri kabisa, angekuwa ashatoa chochote kitu hapa tuingia zetu sokoni tukaanza mapishi hapo.
Mama yake tu kashindwa kumhudumia, leo atakuja kutoa mpige vichwa.
Hilo nalo neno.
Lakini nasikia yeye ndo kamtoa kafara mama yake. Na ndio maana hata amhudumia.
Unajua mwanangu, yani jaa ule mtoto kasomeshwa tangia mdogo nini ile alivyoingia town kamsahau bi mkubwa wake mwanangu. Leo ile nasikia mazingzom kama hivi, unajua zesheni tu, afu ule mtoto ana nyumba kama sita, ana gari zile za kiofisa, unajua zile. Ipo hivyo.
Poa. Ule msiba pale bondeni kwa mzee Juma. Poa, ule msiba ulikuwa na peace yao.
Wanaye si wa town wale.
Ipo hivyo. Ila panado tu ilikuwa namshinda. Ya mtoto jau.
Kwani bingu wake naumwa atazarau.
Ana connection hadi za wabunge, afu msiba wake maskini maskini si zarau kama hivyo. Yule jau ule mtoto ule. Sema nini mwanangu? Kwa kwenye ngoja tukinde huo mchele wao ile tupite hivi.
Fanya ile haipingwi mwanangu.
Haipo hivyo.
Baridi.
Hilo nalo neno. Mtoto wa marehemu mwenyewe yule.
Jomba.
Shikamoo wangu.
Ndugu yangu, umeona hiyo micheni? Hiyo mipete je?
Anaonekana kabisa kama Freemason. Kwani nguo alizozivaa zile si za zamani za kumjengea mamake hapo?
Kuwa na wewe upate yako. Kimekuleta nini hapa?
Mwili wa mamangu uko wapi?
Mako? Labda sio dada yangu mimi. Wewe si unaona pesa zako ni mali sana. Dada yangu anakupigia simu. Anahitaji pesa ya vidonge tu. Kila siku unamzungusha.
Anko, mwili wa mamangu uko wapi?
Nishakwambia mamako ameniachia usia. Usihusike na jambo lolote katika msiba.
Mwili wa mamangu uko wapi anko?
Kama unataka kuniua na mimi niue tu.
Mwili wa mamangu uko wapi? Niacheni! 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 Niacheni!
Hapo kwenye hapo.
Kwenye hayo mambo ya familia au sio? Hapo kwenye mchele ushaingia nuksi. Najua bwana.
Haya cheni.
Hapo kwenye kitu cha mbaelelesha kwa niko kwa noma. Wewe analia.
Acheni! Acheni!
Jomba, nimekuita hapa ili nikwambie jomba, usia wa marehemu haupingwi, na ukipingwa maiti inaweza ikagoma kuzikwa. Wewe sio kupendeza hivi na ukashindwa kutuma hata hela ya dawa. Jomba, tunakupigia simu unasema uko bize na kazi. Sasa na leo tunataka uende ukae bize hivyo hivyo. Jomba, dadangu ameshasema usihusike hata kuaga maiti, hata mchanga wa kaburi lake usiushike. Mjomba, wewe leo hapa uziki.
Mjomba, nakwambiaje? Mimi namzika mama yangu.
Hauziki.
Namzika mama yangu.
Hauziki.
Nazika.
Hauziki.
Jamani naombeni mnisikilize. Mimi kwenye msiba mamangu nazika mamangu.
Hauziki.
Namzika mamangu.
Hauziki. Yaani hapa hauziki na mchele hauli.
Hilo nalo neno.
Hata maji ya kandoo pati.
Ondoka uziki.
Toka hapa.
Hello.
Habari.
Salama tu bosi.
Naongea na Mr. Password.
Naam bosi.
Ya, tungependa kupa taarifa kwamba kuanzia sasa tumekufuta kazini hapa.
Why?
Kampuni yetu kwa sasa inahitaji kupunguza wafanyakazi na wewe ni mfanyakazi wetu wa muda sana. So nahisi tumeamua hiyo hivyo.
Sasa bosi, mbona imekuwa ghafla sana afu mimi nimepatwa na msiba mamangu.
Sasa kujua ni kwa nini na huo msiba sisi hautuhusu. Kikubwa ndo hicho taarifa tumekupatia. Utakuja uchukue vifaa vyako ukaanze maisha yako mengine kwa sasa.
Bosi Bosi. Bosi. Bosi.
Jamani, jamani katika kijiji. Join, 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 join. Hakuna mtu mwenye hela kama mimi. Nani ana hela kama mimi? Hakuna, hakuna mtu mwenye hela. Sina hela. Nani ana hela? Eh? Sina hela. Sina hela. Mimi familia yangu. Nina hela. Na nyumba na magari. Mimi nina hela. Mimi nina hela. Mimi nina hela jamani. Nani ana hela kama mimi? Nani ana hela? Nani ana hela? Nani ana hela kama mimi? Mimi nina hela na majumba na magari na mashamba. Mimi nina hela. Nyie mna hela. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Nyie mna hela nyinyi. Mna hela. Mna hela kama mimi. Wapuuzi. Wapuuzi wakubwa wana hela kama mimi. Mimi nina hela. Mimi nina hela. Mimi nilikuwa simhudumii mamangu. Simpi pesa. Simi amefariki. Mamangu amefariki. Simpi pesa. Tukichora mimi nina hela. Mimi nina hela. Mimi nina hela.